Kabla sijamwachia kipaza sauti Mzee Butiku, kuna nimeletewa hapa, kuna watazamaji wanatufuatilia. Huyu mmoja yuko Kongo, anaitwa Bisimwa Musole, yuko DRC Bukavu. Anasema kwetu sisi Wakongoman ambao tumebahatika kuitembelea Tanzania, tunashukuru kwa amani mnayo na ukarimu wenu. Bila amani huwezi pata mgenyi. Ameandika mgenyi, lakini nafikiri ni mgeni. Amani ndio nguvu yenu. Mungu ibariki Tanzania. Na nisome tu ya pili ambayo nitaishia hapa. Huyu ni Minani Rajabu, yeye ni wa Burundi. Anasema kwanza kabisa tuwape heko wa Tanzania kwa amani ya kudumu iliyopo nchi mwao. Raia wa nchi jirani za ukanda wa maziwa makuu tumekuwa tukijivunia sana hali tulivu iliyopo Tanzania. Tunakuombeni muendelee kudumisha amani. Sasa naomba mniruhusu nipokee hii simu. Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Halo.
Ndiyo Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Na mimi nawapongeza sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana kwa kutufuatilia Mheshimiwa Rais. Najua una kazi nyingi kwenye kampeni.
Mimi niko Karatu,
Ndiyo.
nimemaliza kampeni hapa Karatu, nimeingia chumbani kwangu muda mrefu kidogo.
Ndiyo.
Nimefurahi sana na mijadala na michango inayotolewa
Asante.
Najua kama Askofu Sylvester Gamanywa alishiriki kwenye mapigano mwaka 78 79.
Tunashukuru sana kwa kufuatilia.
Kwa hiyo ninafurahi sana na mafundisho mnayoyatoa hapo. Mungu awajalie tu na amani yetu ikadumu katika maisha yetu yote.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, mchangia namuita Mzee Butiku, basi muendelee na Mungu awabariki.
Asante sana na tunashukuru kwa kutupigia simu. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ni mdau mkubwa wa amani, na kusema kweli nafikiri mmekuwa mkimsikiliza kila anapokwenda anasisitiza amani. Kama kuna wagombea wengine hata wa vyama vingine, na mmoja anayemkumbuka haraka haraka ni anaitwa Queen Sendiga, na yeye anasisitiza sana amani. Naamini kama mlivyosema wengine, swala la amani ni la wote, wadau wote.